Kwa hiyo tuna grade number 1 na number 2. Pia tunatengeneza bidhaa, lakini kwa hali yetu tunatengeneza kwa kienyeji sana, hatujapata vifaa vya kitaalamu. Kwa hiyo kama tungeweza kupata vifaa vya kitaalamu, tungepata mashine za kuchomea, za kutengeneza urembo, tungefanya vitu vikubwa viuzike vizuri. Tungepata viwanda vidogo, tungeshukuru sana. Pia tunatengeneza picha.
Naomba msogee kidogo, sogea.
Hii ni yellow tourmaline, hii ni ulanga na hii ni shaba. Zote zinatoka Mirerani na ni Simanjiro, wilaya Simanjiro. Kwa hiyo hizi ndio kazi zetu. Tunashukuru sana, karibu sana.
CCM oye! Samia Suluhu Hassan oye! Waheshimiwa viongozi wote na mbunge wetu huyu oye! Akina mama oye! Ujasiriamali oye! Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa kikundi hiki, nikija na itifaki ya ujasiriamali, nilikuwa napenda tu kujua kwamba umeniambia kwamba hii ni reject, sio reject ina maana. Sasa mtu mwingine wa kawaida hata yaani atawezeje kujua kwamba hii iko hivi na hii iko hivi? Wakati sisi tunajua, tukiona hivi tunajua hiyo ni Tanzanite kabisa. CCM oye! Au tunawasaidieje wageni wanapokuwa wanakuja sasa? Kwa mfano labda ukinitoa mimi Mtanzania mwenzio, wale wageni wetu wengine wanaokuja, unawezaje sasa ukamsaidia akaweza kuelewa?
Vizuri sana. Tanzanite inatoka kwenye mgodi, kunatoka mawe mazuri na yale ambayo ni reject. Kwa hiyo yale mazuri yanaingia kwenye cutting, rafu yakatwa cutting. Lakini haya kwa hapa Tanzania tuwezi kukata cutting. Kwa hiyo mwanzoni yalikuwa yanatupwa. Lakini kwa ujasiri wetu Mungu akatusaidia tukapata uwezo wa kuelewa kwamba hii ni kazi. Kwa hiyo tukawa tunatoa katika hali hii, tunayachoma yanakuwa katika hali hii na tunauza na tunapata kipato. Wengi 100,000. Lakini kwa porini tunanunua 30,000 mpaka 50,000 kwa sababu ukinunua kilo 400, au 100 unaweza kupata mawe kama haya kilo 20 mpaka 25. Kwa hiyo mengi yanateketea.
Basi kwa kweli tunawapongezeni sana na tunawashukuru sana. Mheshimiwa Mbunge, tunashukuru.
Haya, tumpigie makofi katibu tafadhali. Naomba turudi maeneo yetu kukaa sasa.
Nashukuru kwa ukubwa wa kilomita 24.5 square kilomita. Ukuta huu ndio ukuta pekee ambao unazunguka machimbo yote ya madini ya Tanzanite, madini ambayo yanapatikana duniani kote. Tunaishukuru serikali kwa sababu tangu ukuta ujengwe mapato ya serikali yanazidi kukua. Nikienda kwa haraka haraka kwenye takwimu, kabla ya ukuta, kwa maana kwamba mwaka 2016 na 2017 serikali iliingiza kabla ya ukuta jumla ya shilingi milioni 238. Lakini faida mojawapo ya ukuta ni kuona mapato yatokanayo na madini ya Tanzanite yakizidi kuongezeka. Ukichukua takwimu za mwaka 2018 serikali ilipata jumla ya zaidi ya bilioni 1.4 baada ya ukuta. Mwaka 2019 mapato yakazidi kuongezeka bilioni 2.1. Hayo ni mapato tu yatokanayo na madini ya Tanzanite, sio madini yote. Lakini pia mwaka juzi, kwa maana kwamba 2020, tunafahamu wote kulikuwa na changamoto ya corona, na ile corona kidogo ilileta madhara hata kwa baadhi ya wawekezaji, kwa uzalishaji ulipungua kidogo. Mapato jumla tulipata zaidi ya bilioni 1.4. Na mwaka jana baada ya ugonjwa wa COVID kuendelea changamoto zake kumalizika, tulipata mapato ya zaidi ya bilioni 1.02. Mheshimiwa mgeni rasmi, unaweza kaona kwa takwimu hizo ukuta una faida kubwa sana. Na faida mojawapo ni kurahisishia biashara jumla ya madini kufanyika kwa amani. Huko nyuma utoroshaji ulikuwa ni mkubwa sana, lakini baada ya uwepo wa ukuta pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama, matukio yote ya utoroshaji madini yamepungua, na mpaka kwa takwimu kwa mwaka huu Hakuna tukio la madini yote ambayo yametoroshwa yameripotiwa ofisini. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan Rais imeweza kusimamia vyema biashara na mnyororo mzima wa madini. Leo nimekuja hapa ni tukio la mama. Na mama kwenye biashara Tanzanite hawako nyuma. Kuna vikundi vya wamama wa Magonga. Uzuri zaidi mheshimiwa mgeni rasmi, hata mheshimiwa diwani pale ni mojawapo ya mama ambao wanajishughulisha na biashara hii. Kwa kuwa naweza nisipate nafasi nyingine, naomba niende moja kwa moja kuelezea jinsi gani ambavyo tunashirikiana nao vizuri. Ofisi yetu imewapa kipaumbele sana wamama. Naomba mheshimiwa mgeni rasmi hili niliongee kwa msisitizo sana. Kwa mujibu wa kanuni kwa mujibu wa sheria ya madini ya mwaka 2010 na marekebisho yake ya mwaka 2017 na 19, mtu yoyote ambaye anataka kufanya biashara yoyote ya madini inamtaka awe na leseni, leseni ya biashara, leseni ndogo ya biashara, kwa maana ya kwamba broker license. Lakini kwa sababu ofisi ya Tume ya Madini Mirerani inavyowajali wamama, kwa kutambua kwamba wengine wanaweza wasiwe na mitaji mikubwa, kwa miaka mitatu iliyopita tumekuwa wamama tukiwapa leseni moja kwa vikundi. Jamani, pigeni makofi. Hii nimeiongea wazi mbele ya viongozi. Vile leseni kwa mujibu wa sheria ni leseni ya mtu mmoja, sio leseni ya vikundi. Lakini kwa upekee na kwa uhitaji wa mama tuliwapa leseni wale ambao walikuwa na mitaji ya kuweza kujisimamia wenyewe kwa vikundi. Na kwa takwimu tulikuwa na vikundi karibia vitano, kwa maana kwamba kikundi A, B, C, D hadi E. Na tuliwapa hivyo ili wao waendelee kukua. Waendelee kukua kwa maana kwamba kwenye kila kikundi kama ofisi tuweka mkakati angalau kila mwaka wa fedha unavyoisha tupate wamama ambao wanaweza wakajisimamia wao wenyewe. Na kwa kusema hivyo, ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya afisa madini mkazi, napenda niwapongeze wamama Magonga wote ambao wanajishughulisha na biashara hii ya Tanzanite. Kiukweli wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye mapato, na kwa takwimu za haraka haraka kwa mwaka wa fedha ulioisha, kwa maana kwamba 2020 21 22, wamama yale madini ambayo kule mgodini yanazalishwa yanatupwa kama waste, wao wanayachukua wanaenda kuyaongezea thamani kama ambavyo walikuwa wanakuonesha hapo. Madini hayo, kwa sababu sisi kitu chochote kwa mujibu wa sheria ni madini. Kwa hiyo ili kitoke hapa ndani ya ukuta lazima kilipiwe tozo, kwa maana kwamba mrabaha. Kwa hiyo nawapongeza wamama kwa sababu kwa umoja wao kwa mwaka wa fedha yale madini ambayo hayana thamani wao waliyabadilisha wakaongezea thamani yakaleta tija, wamechangia zaidi ya milioni 54.4. Sambamba na hilo, naomba nitoe rai kwa mama zangu mbele ya kiongozi. Mwaka huu wa fedha RMO amenituma niwaombe mbele ya kiongozi, tunahitaji wamama Magonga mchangie zaidi ya milioni 100. Tunawaomba, tunaamini itawezekana. Sambamba na hilo, hili swala ambalo nataka nizungumze kidogo, naona litawakera wamama, lakini naomba ni kwa mujibu wa sheria, naomba mbele ya kiongozi. Tulikuwa mgeni rasmi, tulikuwa tunatoa leseni kwa vikundi, na kwa takwimu ambazo nilizonazo, wamama ambao walikuwa kwenye mnyororo wa biashara ya Tanzanite Beads Magonga walikuwa zaidi ya 120 kwa vikundi vinne, maana kikundi cha tano tulikiunganisha kwenye vikundi vikawa vikundi vinne, na kwenye kila kikundi tulikuwa tunajumuishwa mama 30 30. Naomba ieleweke, sheria haisemi leseni ya biashara iwe kwa vikundi, ni upendeleo tu ili kuwainua wamama. Hivyo basi kwa mwaka huu wa fedha, kwa sababu ofisi ya Tume ya Madini tumegawiwa, kwa maana kwamba inabidi tukusanye zaidi ya bilioni 7. Ofisi yetu tu ya madini zaidi ya bilioni 7, na chanzo mojawapo cha makusanyo hayo ni pamoja na ada ya leseni. Kwa nitoe rai kwa viongozi wa TAWOMA na wamama wote wa Magonga. Tunaomba sasa tuone mmekuwa kwenye kila kikundi, angalau wamama wajitokeze wachache wakati leseni zao, ili na sisi tujenge hoja kwa viongozi kwamba jamani, pamoja na kwamba sheria inasema hivi, ila wale wamama ambao tunawapa vikundi mwaka fulani, wamama kadhaa wameweza kukua kiuchumi, wamekata leseni zao. Na katika hilo mgeni rasmi, nipongeze kikundi A na B, wameweza, wametoa zaidi ya wamama 20 ambao wamekata leseni zao pia. Kwa hiyo niwaombe sana mama zangu, ofisi iko wazi, changamoto zozote zile zinazohusu biashara RMO wanafikika muda wowote, tunawakaribisha. Lakini ofisi inahitaji support yenu, inahitaji sana muendelee kufanya biashara hii vizuri kwa kufuata miongozo na sheria ambazo zimewekwa. Karibuni sana, nashukuru sana.
Mimi nawapongezeni sana wakina mama wa Magonga mliopo katika eneo hili la Mirerani kwa kazi yenu nzuri mnayoifanya ya kujipatia kipato, kwa kazi nzuri mnayoifanya ya kunyanyua uchumi wa mtu mmoja, uchumi wa jamii, uchumi wa familia mlizonazo, lakini vile vile mmethubutu hata kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuchangia pato la taifa. Mmeweza kuchangia milioni zaidi ya 50. Hongereni sana, hongereni sana mama zangu wa Magonga, na Mungu hakika akazidishe katika pato hilo, tukafike kule kwenye milioni 100 ambayo imetajwa hapa na kaimu afisa madini mkazi kwamba twapaswa sasa kupanda zaidi ya hapo ili tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Samia. Mheshimiwa Samia oye! Mheshimiwa Samia oye! Kwa nini nimeongea hayo? Ni kutokana na taarifa mliyoeleza kwamba Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliruhusu kuwepo na soko hapa la uuzaji wa madini, na naamini kupitia hilo limechochea na limeweza kuleta maendeleo hayo na kuleta kipato hicho tunachokizungumzia. Kwa hiyo ndugu zanguni, mama zangu, baba zangu, wana Mirerani, tuna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu mmethubutu katika vikundi vyote vinne vyenye watu 120, kwamba kwenye kila kundi kuna watu 30, wakina mama 30. Sijasikia hata wakina baba wakiwemo humo, ni wakina mama. Mama zangu wa Mirerani kwa hakika wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Na mimi ndo katibu mkuu wenu. Yaani hili ni sifa mojawapo ambayo nampelekea Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kusema mama, mambo uliyoyafanya Mirerani, wakina mama wa Mirerani wameamka na wanakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini sio hivyo tu, wanashukuru hata kwa soko ulilo hapa, na sio hivyo tu, wanaendelea kukuombea afya njema, wanatarajia mambo makubwa kabisa. Wana Mirerani oye! Mheshimiwa Samia oye! Rais wetu Samia oye! Wanawake ni jeshi kubwa, hatuna budi kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Sisi